Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, kuna mambo of course, na kujuza kwamba ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Na kabla basi nikusimulie visanga vyenyewe, nikumbushe tu kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, alafu kumbuka click notification bell, kuna alama ya kengele hapa chini, itakuwa bora zaidi. Naam, nikafika nianzie eneo la wapi? Nianzie eneo la Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa, kuna mmoja ashtuka kugundua amepata mimba kutoka nje bila kujua. Naam, itakuwaje mimba bila kujua? Naam, mwanadada mmoja wa hapa amejikuta katika hali ya sintofahamu na majuto makubwa alipobaini kuwa anatarajia mtoto ambaye si wa mumewe, miezi kadhaa tu baada ya wanandoa hao kuamua kujaribu ufuska ili kufufua ndoa yao. Yani inasemekana hivi, kwa miaka 2 ndoa yao ya miaka 9 ilikuwa baridi. Yani walifika mahali, unajua, wameoana wakatofautiana, wamekaa pamoja miaka 9, lakini ikawa hawa, lakini walipofika tu mahali wakasema acha tu solve issues tupate kuendelea. Dada akagundua ana ujauzito, na wakati huo alipata akihesabu miezi, ujauzito huo si wa mume wake, maana walikuwa wakati huo wamekosana. So mimba ni ya nani? Hey, so saa hii ataweza kutengeneza ndoa yake tena, na walikuwa wametofautiana. Haya, my friend, wakati mambo imefanyika, please be patient. Ombea ndoa yako na uchukue hatua zifaazo, mrekebishe issues na itakuwa vema. Lakini sasa hizi sijui kutakuwaje. Wewe unafikiria kutakuwa, angekuwa ni wewe mwanaume huyu, what will you do? Ukitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Kapkateny kule Mount Elgon. Kapkateny Mount Elgon, kuna mmoja ajuta kuoa Demu kisirani baada ya kutimua mkewe. Haya, kuna kalameni mmoja wa hapa alilia akisema alifanya makosa makubwa kumtimua mkewe wa kwanza na kuoa mke wa pili ambaye amekuwa kisirani zaidi kwake. Naam, inasemekana baada ya kumtimua mkewe, jamaa alioa kimada wake na wawili hao wakaanza kuzozana siku chache tu baada ya kuanza maisha ya ndoa. Naam, anasema beautiful ones are not yet born. Mi husema hivi, mke mzuri unaweza pata ni yule mke wako wa kwanza, mme mzuri unaweza pata ni yule wako wa kwanza. Mara nyingi watu hutoka kidhani kwamba wataenda kupata the best, ndiye anaenda anapata kisirani. So huyu aliacha mke wake, ameanza gundua ni heri yule wake aliacha kuliko huyu. Please dumisha pahala ambapo upo, dumisha ndoa yako. Haya, kwa hivyo alipata kisirani, so huyo unamsaidiaje? Ashafanya uamuzi. Na ukitoka kule basi nikavuka mpaka Kabuchai kule Bungoma. Kabuchai Bungoma, kuna pasta mmoja wa hapa, Pasta Ateta Mapolo, kuenda klabu na kutoroka ubatizo. Ilikuwaje? Ambapo wasemekana kwamba pasta wa kanisa la hapa aliwakemea vikali makalameni waliotorokea klabuni kubugia dozi dakika chache tu kabla ya kuanza ubatizo. Duru zinasema kuwa makalameni hao walikuwa kwenye orodha wa wale waliotarajiwa kubatizwa. Sasa pasta anaanza kuwapigia kelele, yani walitoroka kabla wabatizwe, so hawakuwa wanataka ama so akipiga kelele hivi anasaidia, sijui wasemaje. Nikitoka kule basi eneo hilo nikavuka mpaka Kangundo Machakos, Kangundo Machakos, ambapo kuna mmoja akemea ex kujipendekeza kwake akitaka warudiane. Naam, kalameni mmoja kutoka hapa alilipuka kwa hasira kumzomea ex wake kwa kujipendekeza kwake baada ya kuachana. Na duru zinasema kuwa licha ya jamaa huyo kufuta nambari za simu za demu huyo kwenye simu yake, mwanadada huyo alikuwa akimpigia na kutumia jumbe za mahaba akimshawishi warudiane. Sasa si anakupenda, kuna makosa mtu anakupenda, anajaribu bahati yake, so akijaribu hivyo kikiumana sawa, akitoboa well and good, so bado anakupenda mm. Lakini hata kama bado nampenda, do you think unaweza lazimisha mapenzi? Huwezi. Kwa hivyo kama imekataa imekataa. Wanasema ukiachwa achika. Ukiachwa achika. Nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo nimalizie eneo la Malindi mjini ambapo kuna mama mmoja akiri penzi la Benten limemtia kichaa. Wewe mama umeolewa, unang'ana Benten wa nini? Sasa anasema penzi la Benten limemtia kichaa. Achana na Benten, utakufa mapema wewe. Tunza ndoa yako, wacha za ovyo. Haya, ni katika pita pita za kwangu, nusu nimalizie pale. Tunasema kwamba ukiwa basi umejiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe, ama kama hujai subscribe, chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, then click notification bell iko hapa chini, na Mungu akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe, right? Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kwa zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.